Habari zenu watu wangu, I hope mko salama jamani. Ya tukizidi kusonga mbele na maombi, na pia nashukuru na nawashukuru sana kwa support yenu kwa channel yangu, wale ambao mna subscribe na watch vitu zangu jamani, Mungu awabariki sana sana sana. I don't take it for granted. Mungu awabariki sana. Sawa. Kuna watu wengi wamekuwa wakijiuliza, kwani trip ingine tena? Kwani kwenda tena, kwenda tena? Hey, vile nilisema Lamu iko surrounded na maji. Sasa vile ilivyo imesurroundiwa na maji vile, kila eneo ambao unafaa kuenda lazima upitie kwa maji. Sasa mnaweza fikirie kuwa hawa wakina Fredi walienda hivi, walivyoenda hivi tena wakaenda kule kwenye OCS, alikuwa OCS amerudi hivi na wao pia wakarudi hivi tena wanaregea huko huko. Hapana, ni ile kila mahali unavyotaka kwenda, kama vile ukiwa Nairobi wataka kwenda Umoja, wapanda gari waenda Umoja, wataka kwenda huku kutoka huko uende Ngong Road ama uende wapi nini Westlands, ndio vile vile utaingia hapo hapo ndani ya maji kikupeleka huko huko unakotaka kwenda. Ndio maana wamekuwa wakienda hizo movement hivyo hivyo, unaona ni vile wanatafuta kule ule msichana alikuwa amesema waende wakutane, ndio unaona. Kisha sasa tumemwona OCS. OCS wao wapenda kutumia nguvu za kibeti sana, na hivi alivyokuwa peke yake, kumbuka ile siku alivyoshikwa na Dave vile alivyonyamaza, alivyokuwa muoga, unaona. Na hivi sasa hivi pia vile yuko mwenyewe, mwamuonaje? Amesimama yongea na simu, hataki kuangalia huku nyuma ya watu, vile watu huku watu walioko, hataki kuangalia na huko, yeye yuangalia huko wasimuone sura yake, aone kiuno tu, unaona. Sasa huyu nani pia tukiangalia huyu nani huyu Dennis naye mipango yake ukiweka kwa mipango, ukijiweka ndani ya mipango yake wewe, naona mtakesha. Lakini uzuri wake ni akikatazwa anasikia, wanashikilia ile ambao wamedecide nayo. Haya, kitu kingine hapa nimeona, nashukuru sana tena Mungu kwa kumleta nani J. Nashukuru sana tena sana, manake kila hatua unayoichukua ambayo iko inevitable lazima umshughulishe Mungu, lazima umwambie Mungu akuoneshe direction, lazima umuombe Mungu. Sasa ukiangalia hapa tunaona kidogo kidogo nani J yuaomba, kidogo kidogo J yuaomba, yuaomba, yuaomba. Kuna kipindi amekuwa akiomba pale, yeye yuko serious yuaomba na Anita na ofisa wako huko, hata sijui wanakula nini, wanacheka cheka. Anita ambaye ndio mwenye mume wake amechukuliwa. Jamani, kwanza wakati kama huu ndio unakuwa yani mawazo yako mbali, wengine mko nao hapo, lakini mko mwili uko pale, lakini mawazo yako kwengine. Manake pale ndio unakuwa ukiwaza zile za jamani, huyu OCS tukampata, ndio huyu tunamuona. Je, akaja akapotea. Je, tutampata mume wangu aje? Je, tutampata? Yani utakuwa uko na mawazo yako, watu wanakuongelesha hauko pale, hata ndio utachukua huo muda ambayo kumjoin Jay anavyoomba, na wewe uombe Mungu akusaidie ya kwamba tupate mume wangu akiwa salama, tusimpate tukishu, yani mtu mwingine asije akaumia wala mtu mwingine asije akachukuliwa. Vile tulivyokuja turudi tukiwa salama namna hiyo. Uwe ni maombi kama yale unaomba, lakini hata ndio nikambe waenda kuona rafiki yako, yani hata si mume wako. Jamani, ni hayo tu, simuingilii sana, ni vile nimeona, manake saa hii ni wakati unafaa ujiweke, yani una meditate, unakaa hivi una meditate kwa Mungu, unasema Mungu akuongeleshe, akuoneshe vile unataka kufanya, ufanye nini. Ni sawa sawa. Haya, tukiangalia tukiona sasa huyu nani huyu naye msichana alikuwa amependa, anasema hii mali siwezi acha ipotee namna hii, lakini ndio hivyo sasa. Hawa waliambiwa hizi video kwanza, by the way ni za Friday. David alishapatikana, hizi video ni za Friday, zilifanywa Friday, ndio maana tuwawekewa. Maana sasa kuna zingine zingine kule mbele mbele, vile watakavyomchukua David, vile watakavyompeleka hospitali, hizo zote zitakuja, lakini hii ya leo hizi tunaona tangia jana ni zile zilikuwa kwa za Friday, si ndio? David alipatikana, tunashukuru kwa hayo. Na huu msichana vile tulivyokuwa tukisema hapo, tunaregelea tena ni change maskani, ahame aende akakae na Mombasa kule na abadilishe namba yake. Lakini hivi akibaki huku na vile Lamu ni ndogo jamani, hawa watu aha, namuonea imani huyu msichana huyu.
Ni wamwambie hivyo, naomba tu jamani, wamwambie atoke kule akapaondoke, ikiwezekana wampatie hela ya kuhama, maanake hao ndio wamemuingiza kwa haya mambo, kwa sababu ni vizuri mkiwa mwatafuta mtu anawasaidia na pia mjali na yeye na usalama wake, si ati kuwa mtu amewasaidia hivi na nyinyi mnaachana naye, maanake mshapata ile mlikokuwa mkitaka. Haya, mnaondoka mnaenda mnamwacha akiwa akiendewa kama vile nani anaitwaje, Cesar aliendewa jamani. Ndio hayo tu jamani, watu wangu, tuzidi kushukuru Mungu kwa yale anayofanya. Tulisikia hata vile Jay alisema jana akiambia Freddy ni vizuri kujifundisha kushukuru Mungu, ama akiambia watu vile vile jana. Na mimi huwa nasema kila saa, kila kitu ambacho Mungu anatenda kidogo kidogo unashukuru, kwa sababu ukishukuru anajua afadhali huyu anayeshukuru kuliko yule anayefukuru. Ile alikokupa wewe mwingine anakupatia wewe, ama anachukua muda wake kukusikiliza wewe, kwa sababu yule mwingine kazi kulalamika tu, kazi ni maasira tu, kazi ni nini. Sasa ndio hivyo jamani, hii kidogo tunaona OCS ndio huyu anshikwa, yani hey, ya. Yani watu yani hey, sijui hata nisemeje jamani. Yani hajakoma tu. Juzi juzi ndio walichukua mke wake, sijui bibi yake huyo, wakampigia simu na yeye akabobokwa mahali walikuweko huku Lamu. Tena bado hivyo hivyo mwanamke random yampigia simu tu, yeye jipeleka tu kiobela obela. Ni sawa sawa jamani, ilikuwako ikue hivyo, manaka alijifanya yeye ndio mjanja, akajifanya yeye ndio mjanja wa kuhamisha Dave kutoka Nairobi kumleta Lamu, akiwa anaona huko ndio mwisho wa mawazo. You can run but you cannot hide. Eh? Unaweza kimbia lakini huwezi jificha. Na akamleta huku manaka alijua huku ni safari ni hizi za maboti maboti maboti. Uzuri huku hawajaongea na watu wa nini kama vile wanaongea na wale wa mtu hapa kule. Ile wanaongea nao unakuta ule wale wanaokubeba wao kwa hiyo boti ndio watu wao, unakuta siko kwa shida. Ni sawa tu watu wangu, kindly subscribe kama huja subscribe, kindly like the video, na tuzidi kuomba, tuzidi kumpa nguvu Jay anavyoomba, na sisi tuzidi kuombeana huku, kila kitu kiwe sawa. Angalau yale mambo yaisha, akatafuta gari lake kwenye iko jamani. Gari lilivyo alivyoliacha huko hata ajue liliacha wapi jamani. Kama ingelikuwa kuna mtu mwingine angekuwa yosema mimi acha niende nikatafuta gari yangu nitawajoin baadaye. Lakini gari ndio hiyo ameiacha huko, hajui hata iko wapi. Ye mwenyewe ndio huyu anang'ang'ana kutafuta ndugu yake jamani. Upendo kama huo ni udumu jamani, Mungu awalinde. Haya, kwa yale machache nawapenda tu sana. Kindly subscribe, like, comment pale, tuzidi kusalimiana, tuzidi kupendana, tuzidi kuombeana.